Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Leo tarehe 2 ya mwezi wa 3, siku ya Alhamisi. Neno la Mwenyezi Mungu tunalipata katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 7 kuanzia ile aya ya 7 hadi ya 12. Ni Yesu alikuwa anawaambia wafuasi wake juu ya nguvu ya maombi. Anasema kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Anaendelea kuonyesha umuhimu wa Mwenyezi Mungu ambaye anayetupenda, kwamba ni baba yupi ambaye mwanaye anaweza akamumba mkate akampatia jiwe. Na anaendelea anasema kwamba kama sisi katika maisha yetu ya binadamu haya tunaweza tukawapatia watoto wetu vipawa vile wanavyohitaji, si zaidi ya Baba yetu wa mbinguni. Jambo hili linaendana kabisa na kipindi hiki cha Kwaresma, ambacho kati ya mambo muhimu sana kipindi hiki cha Kwaresma ni sala. Tunafahamu wazi kabisa kwamba sala ni kuongea na Mwenyezi Mungu juu ya mahitaji yetu ya kila siku. Lakini zaidi ya sala kuna kitu kinaitwa maombi. Ninamwendea Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu, wewe ndio mwenye uweza, wewe ndio unayetoa na sina mwingine zaidi. Na ninapoendelea kubisha kwake, amesema yeye anatupatia. Tudumu sana katika swala zima la maombi kwa kipindi kama hiki. Tuunganike katika swala zima la sala. Tumwendee Mwenyezi Mungu katika moyo thabiti. Hajawahi kumnyima mtu yote ambaye alimwendea katika nguvu ya maombi. Ninakuombea katika kipindi hiki cha Kwaresma uweze kuwa mtu wa maombi. Omba katika swala zima la mahitaji yako. Muombe katika swala zima la familia. Na ukiona Yesu anatoa mkazo zaidi kwamba ombeni, maana yake mbele kuna jambo ambalo linalokuja ambalo ni baya zaidi. Ukiomba, maana yake utakuwa umepata nafasi kubwa sana ya kuepuka na hilo baya. Mwenyezi Mungu akubariki na kulinda kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.